Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimia kwa jina la Yesu Kristo. Jina langu naitwa Evangelisti Furaha Mbukwa. Ninakuletea ujumbe wa neno la Mungu ambao unasema furaha ya waovu ni ya muda mfupi. Furaha ya watenda mabaya ni ya muda mfupi. Maandiko ya somo yanatoka kwenye kitabu cha Ayubu sura ya 20 mstari wa 4 hadi wa 9. Maandiko yanasema, je, hujui neno hili tangu zamani za kale, tangu wanadamu kuwekwa juu ya nchi, ya kuwa shangwe ya waovu ni kwa muda kidogo, na furaha ya wapotovu ni ya dakika moja tu? Ujapopanda ukuu wake mpaka mbinguni, na kichwa chake kufikiria mawinguni, hata hivyo ataangamia milele kama mavi yake mwenyewe. Hao waliomwona watasema, yuko wapi? Ataruka mfano wa ndoto, asionekane. Naam, atafukuzwa kama maono ya usiku. Jicho lililomwona halitamwona tena, wala mahali pake hapatamtazama tena. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema ya kwamba furaha ya watenda mabaya ni ya muda mfupi sana. Furaha ya watu ambao wanatenda maovu ni ya muda mfupi sana. Mpendwa, inawezekana kabisa unafurahia kuumiza wengine, ndio. Unafurahia kukandamiza haki za wengine, ndio. Lakini furaha yako ni ya muda mfupi sana. Siku zako zinahesabika. Mungu atakulipa kwa matendo yako. Inawezekana kabisa unafurahia kuteka na kuumiza watu wengine na kuwafanya watoto wabaki yatima, akina mama kubaki wajane. Unafurahia kufanya hayo? Ndio. Furaha yako ni ya muda mfupi. Inawezekana unafurahia kuvunja ndoa za watu. Inawezekana kabisa unafurahia kupola mali za umma, unajilimbikizia mali peke yako na familia yako. Nakwambia furaha yako ni ya muda mfupi. Muda si mrefu Mungu atakushughulikia. Maana Biblia inasema pandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama unapanda mabaya, tegemea kuvuna mabaya. Kama unapanda mema, tegemea kuvuna mema. Mpendwa, tubia dhambi zako kabla hasira ya Bwana haijakushukia. Mwambie Yesu, nimekosa. Mwambie natubu dhambi. Yesu atakurehemu, Yesu atakusamehe. Lakini usipotubia dhambi zako, nakwambia utaangamizwa. Kitabu cha Warumi sura ya 6 mstari wa 23, maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa muovu ni mauti. Mshahara wa mtu anayekumbatia mabaya ni kufa. Biblia haina neno lingine la kumfariji mtu mwovu. Kwa mtu yeyote anayekumbatia mabaya, maandiko yanasema ya kwamba atubie uovu wake, lakini mtu mbaya usipotubia uovu wako utaangamizwa. Naongea na wewe unayeteka watu na kuwaua, usipotubia dhambi zako Mungu atakushughulikia. Usije ukafikiri Mungu haoni unayoyafanya. Mungu anayaona. Wewe ni binadamu, wewe si Mungu. Wewe si Mungu, wewe ni mwanadamu, umeumbwa kwa udongo na pua yako imeangalia chini kama wengine. Ukiendelea na tabia yako, Simba kabila la Yuda, Yesu Kristo atakushughulikia kwa neno lake. Ana uwezo wa kuitoa pumzi yako leo. Wewe unayeratibu vikundi vya kuteka watu na kuua ili upate madaraka, ili upate mali, Muumba mbingu na nchi amenituma nikwambie, usipotubia uovu wako utaangamizwa hakika. Hata leo akitaka anaweza akaitoa pumzi yako, anaweza akaitoa pumzi yako.
Anaweza akakushusha kuzimu, anaweza akaipasua ardhi ukamezwa ukiwa hai. Tubu dhambi zako, acha uovu, acha kuwafanya akina mama wabaki wajane, acha kuwafanya watoto wabaki yatima. Tabia hiyo unayofanya ni mbaya. Usipotubia dhambi zako utaangamizwa, utaangamizwa. Huu ni ujumbe wa Bwana. Mimi nimetumwa kama mjumbe nikwambie, acha maovu yako, tubu dhambi zako, mgeukie Kristo aliyekuumba, la sivyo Mungu atakushughulikia. Amen.